Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Mei 23. Somo lisemalo matembezi kuelekea ushindi. Ebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliyotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 57. Hakuna kitu kinachoweza kukosa msaada zaidi. Hakuna kinachoweza kuwa tegemezi zaidi kuliko roho inayohisi kutokuwa na kitu na kutegemea kabisa wema wa damu ya Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka. Maisha ya Mkristo ni maisha ya vita, ya pambano endelevu. Ni vita na matembezi. Lakini kila tendo la utii kwa Yesu, kila tendo la kujikana nafsi kwa ajili yake, kila jaribu lililostahimiliwa vizuri, kila ushindi uliopatikana dhidi ya majaribu ni hatua katika matembezi kuelekea utukufu wa ushindi wa mwisho. Ikiwa tutamruhusu Yesu atuongoze, atatuongoza salama katika njia nyembamba. Njia inaweza kuwa na mikwaruzo na miiba. Upandaji unaweza kuwa mkali na wa hatari. Unaweza kukawa na hatari zisizoonekana upande wa kulia na kushoto. Tunaweza kulazimika kustahimili taabu katika safari yetu. Tunapokuwa tumechoka, tunapotamani pumziko, tunaweza kulazimika kuendelea kuteseka. Tunaweza kulazimika kupambana tunapokuwa tumedhoofika. Tunapovunjwa moyo, tunaweza kuitwa kuwa na tumaini. Lakini tukiwa na Yesu kama kiongozi wetu, hatutaipoteza njia ya uzima wa milele. Hatimaye hatutashindwa kufika bandari salama tunayoitamani. Kristo mwenyewe ameipitia njia yenye mikwaruzo mbele yetu na ameisawazisha njia kwa ajili yetu kupita. Njia nyembamba ya utakatifu, njia iliyowekwa kwa ajili ya mateka wa Bwana waliokombolewa kupita, imeangaziwa na yeye ambaye ni nuru ya ulimwengu. Tunapotembea katika nyayo zake, nuru yake itang'aa juu yetu, na tunapoakisi nuru iliyoazimwa toka kwenye utukufu wa Kristo, njia itakuwa angavu na kung'aa zaidi hata kuifikia siku kamilifu. Tunaweza kufikiri inapendeza mwanzoni kufuata kiburi na matamanio ya kiulimwengu, lakini mwishowe ni maumivu na huzuni.
Mipango ya ubinafsi inaweza kuleta ahadi za kupendeza mno na kuonesha tumaini na furaha. Lakini tutagundua kuwa furaha imetiwa sumu na maisha yetu yametiwa uchungu kwa matumaini yaliyojikita katika nafsi. Katika kumfuata Kristo tunakuwa salama, kwa maana hataruhusu mamlaka ya giza kuumiza hata unywele mmoja wa vichwa vyetu. Atavihifadhi vile ambavyo vimesalimishwa katika amana yake, na tutakuwa zaidi ya washindi kupitia kwa yeye aliyetupenda. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Matembezi kuelekea ushindi. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kutuambia kuwa njia yako imejaa ushindi. Japo inaonekana nyembamba, lakini umetuwekea ulinzi katika njia hiyo. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi